Karibuni na ujambo watazamaji wetu na pia wasikilizaji wa The JoFa Media. Tunakukaribisha kuandamana nasi tangu mwanzo hadi tamati. Mimi ni Hite Molelwa Mseke Dide. Tumefanya mahojiano na Meja Willy Ngoma ambaye ni msemaji wa kijeshi wa M23, nasi tukataka kujua wanayoendesha kwenye hotuba zao wanapowakusanya wakaaji. Je, wanaowazungumzia ni kweli au ni propaganda? Hebu tega sikio ukiandamana nasi tangu mwanzo hadi tamati. Karibu.
Meja Willy Ngoma, wewe ni msemaji wa M23. Tunaendelea kuona video kufanya hotuba kwenye baadhi ya vitongoji vya wilaya ya Rutshuru. Sijui unaweza kutuambia madhumuni ya hotuba zenu?
Sisi tunaenda angalia wakaji yetu, tunaenda angalia kuwasalimia, kuwapa kabisa pole kabisa na mambo yote walipitia ndani, na kuwashukuru kabisa namna watoto wanarudi shuleni. Hiyo maneno kabisa ndio tulienda kabisa kuwashukuru bwana.
Tumeona kwenye mji wa Kiwanja kwamba mliweza kuwahutubia umati wa watu na kuwazungumzia maneno yenye kuelekea serikali kwamba serikali inasema uongo kwenye vyombo vya habari. Labda uongo gani ambao serikali inaufanya mbele ya wakaaji ili muweze kuzungumzia hilo?
Unaojua serikali ya Kongo ni kabisa au ni watu ya uongo mtupu, ni uongo uongo kabisa. Unaona wanasema neno watoto watasoma shule itakuwa kabisa hawatalipa hela yoyote, ni uongo. Watajenga wa barabara, ni uongo. Wanasema watapatia usalama, ni uongo. Wanasema ati transport itakuwa kabisa rahisi sana, lakini leo nchi mzima haina hata ndege moja. Hii yote government ya Kongo anasema tu uongo kila siku, watembea ndani ya uongo bwana.
Unapozungumzia serikali inasema uongo kwamba itanunua ndege, ndege haina, sijui hiki hiki akile, sasa nyinyi mna nini?
Sisi tuna ukweli, sisi tunapatia wakati yetu amani. Wanatembea dakika 24 24 wanaitembea gisi wanapenda, maneno yote inaenda sambamba, hakuna shida lolote ndani ya eneo tunamiliki. Ndio maana tunasema sisi tunasema ukweli tunatenda, lakini government ya Kongo inasema ukweli. Unajua ukweli nini bongo mwa walisema sasa, alisema wakati atakuwa ndani ya madaraka, Rais Tshisekedi anasema kino mwanajeshi yote kuwe polisi atapokea franga, atanunua nyumba na gari, atakuwa na gari. Leo uona gisi wa polisi biko na biko naishi. Alisema kama neno asema kino atafunga wa gereza hii ndogo ndogo ambao wanatia watu wa prisoner watakula vizuri sana. Angalia ti leo prisoner ya Kongo, mabusu ya Kongo, watu wanafungia ndani ya Kongo wanakula mayani sababu ya kukosa chakula. Maanake government ya Kongo inatembea ndani ya uongo na uongo peke yake.
Unapozungumzia kwamba amani ipo mahali mliopo nyinyi, mbona siku baada ya siku kuna habari zinazozungumzia vifo vya watu pamoja na utekwaji nyara maeneo mnaomiliki nyinyi?
Bwana wale na weye unasema hauseme ukweli bwana. Unajua sehemu sisi tunamiliki hakuna mauaji, hakuna mtekaji nyara, hawezi pata kamwe. Kama tunapata hiyo, tulipata hapa juzijuzi hapo wanateka nyara na mtu wanateka nyara, tunafunga watu waliwateka nyara, tunakamata hata pesa yao waliwapatiaka, tunarudisha ndani ya ile familia. Pesa nyingi sana tulirudisha. Sasa sisi hakuna mauaji, hakuna kidnapping. Hiyo maneno yote inapitikana eneo ya government ya Kongo. Sema wanamiliki government ya Kongo ni shida peke yake. Watu wanaua sawa nyama, kidnapping. Uweze tembea hata na phone hii Android hii. Uweze tembea nayo kabisa. Kama nakushika na phone, jeshi atakuua ajili ya phone peke yake. Me eneo yetu hakuna kitu ambayo izifanyika namna hiyo. Sisi tunalinda raia vizuri sana bwana.
Unapozungumza kwamba kuna mtu aliyetekwa nyara na wakamwomba pesa, pesa nyingi sana, mkarejesha kwa mwenyeji. Ehe, mliwavumbua nani ambao waliwateka nyara?
Wale watu waliteka nyara bado bangali bafungo, bangali mabusu, hatuwezi sema jina yao sababu wanatumika na watu ambao wanatumika nao wangali nje. Wote tutawakamata kabisa na hatuwezi tika hiyo maneno bwana.
Ikiwa kwenu nyinyi ni amani, ehe, maeneo ya serikali hakuna amani.
Ule utekwaji nyara umetoka sehemu ambapo nyinyi wenyewe umesema kwamba mliweza kuvumbua mtu aliyeteka nyara. Na tungependa kujua kutoka kwako, je, ni serikali ndio inapatikana maeneo mlioko? Kwa umesema kwenu maeneo mliopo nyinyi kuna amani. Sasa yule ambaye alitekana nyara utasema ni kutoka upande wa serikali au ni maeneo ambako nyinyi mnamiliki?
Hiyo swali nzuri sana. Unajua kwamba wakati government ya Kongo anaona kwamba eneo yetu kabisa ina amani kabisa tele, watu wanaishi vizuri sana, wanafanya nini? Wanatuma wale watu yao, wale wabandia yao wanaita wazalendo wa maimai, ili waingie ndani ya waraia. Wanafanya nini? Wakaa huko wanaweza fanya hiyo vitendo ajili ya nini? Kushusha wananchi amani peke yake, kuvuruga tu amani. Lakini sisi tuna uwezo kabisa na tuliwashika wote. Kwetu hakuna mchezo yoyote fanyika kabisa. Huwezi teka nyara ndani ya eneo yetu. Kama unapima tutakubana peke, tutakubana. Hiyo vitu yote itokana na government ya Kongo ambao anafanya hiyo maneno yote kabisa.
Unaposema kwamba serikali inatuma watu wajasusi, yaani nyinyi tuseme kwamba kazi zenu za ujasusi hazichapi kazi?
Tunachapa kazi vizuri sana na utaratibu lolote kabisa. Unajua kwamba walikuja fanya kitu hiyo vitendo, lakini tuwashika kabisa, tuko nao wote ile. Tunao tunawashika kabisa na biko na mabusu na to biko na jibu na maneno ambayo walifanya. Wanatueleza maneno yote gisi walifanya na hela tulirusha na ile ndani ya ile jamaa. Sisi kabisa hakuna mchezo na hiyo maneno kabisa.
Kwenye mitandao ya kijamii umeonekana kwamba nyinyi mnafika kwenye kitongoji fulani, mnawaitisha watu, mnawahutubia, mnawaambia hiki na kile na kusema kwamba wakahadi waje, mnawaona watu wanawaona. Baadaye mnasema kwamba watu wanawapenda, mnawauliza watu hiki mnatupenda au hapana, mnauliza serikali imefanya hivi au vile, si ndio ambayo mnasambaza kwenye mitandao ya kijamii?
Hiyo ni ukweli bwana. Unajua kabisa leo kabisa raia yote anaanza jua ukweli ya mambo. Wanatupenda sana. Unaona video inapita. Unaona wanatupenda sana ajili ya maneno gani wanatupenda. Sisi tunafika maneno yanabadilika kabisa. Ndio maana unasema watoto warudi shule, watoto warudi shule, maneno yetu inatembea vizuri sana. Hakuna mtu tuwezi nyanyasa, tuwezi piga, tuwezi tenda vitu vibaya. Kila mkongomani iko naishi vizuri, kila mkongomani ataishi bila ubaguzi na upendo. Sasa ile watu wanaona wanasema aha, hiyo ndio kabisa watu ambao kabisa wanastahili kabisa.
Unapozungumza kwamba wakaaji wanawapenda nyinyi, wanakuja wengi, je, unafikiria ni kwa sababu wanawapenda au ni kwa sababu umewalazimisha?
Hakuna. Hatuwezi kama kulazimisha kabisa mtu yeyote kabisa akue kabisa kutusikilize. Hakuna. Unaona ile ya video, unaona tunaenda ndani ya sokoni na soko iko na ile watu wiko wanafanya biashara yao vizuri sana. Mtu anapenda anakuwa kusikiliza, huyu anakatala, anafanya kazi yake, lakini wote walikuja jua nini? Jua upendo, wasikie neno nzuri tuwaletea na kuona watu kabisa ambao wanawaletea salama na wanatupenda sana. Hatuwezi lazimisha kabisa mwanadamu sisi, hakuna la na kitu lolote tuwezi fanya kabisa hiyo kitu.
Sasa wewe kama vile binadamu, licha ya kwamba wewe ni askari, unafikiria kwamba mkahaji ambaye yeye hana silaha, ambaye yeye hana kitu chochote cha kujikinga, unaweza kumtolea mwito kwa ajili ya kusikiliza hotuba yenu? Anaweza akakatai wakati iko chini ya ulinzi au maeneo ambayo yanaongozwa na nyinyi?
Hakuna mtu iko chini ya ulinzi kwetu. Uliza sasa, mimi nasema kila siku, wewe na wewe kuja ona wewe peke na macho yako. Kuja kabisa, tunakualika kabisa, kuja bwana, mkuje nini wote wapasha habari. Hapana kusema maneno mbali, mkuje uona kabisa eneo ya M23 na miliki gisi watu wanaishi na amani, wanaishi vizuri na upendo. Hatuwezi fanya hiyo kitu kabisa, hatuwezi. Hakuna mtu yuko chini ya ulinzi.
Lakini unafikiria kwamba mtu ambaye yuko chini ya umiliki wako wewe ambaye una silaha anaweza kufanya kinyume au anaweza kutenda na kwenda pembeni ya matakwa yenu nyinyi ambaye ndiyo mnawaongoza?
Sio silaha yetu. Tunakamata silaha, silaha yetu iko juu ya kuokoa, hapana juu ya kunyanyasa raia. Hii ni tofauti kabisa, inabidi uelewe hiyo kitu. Silaha ya government na watu wao wanatumika nao ni ya kutisha, ya kuua raia, lakini sisi silaha yetu ni ya kulinda raia bwana. Hii kitu kabisa uelewe hiyo maneno kabisa.
Lakini kuna video yenu moja ambayo imeweza kusambazwa na kutambaa kabisa kwenye mitandao ya kijamii. Kuna mkaaji wa maeneo mnayoongoza nyinyi kawazungumzia kwamba wao wananyanyaswa ifikapo majira ya saa 2-3 za usiku, wananyanyaswa, ikiwa simu, ikiwa pesa wananyang'anywa, na akapenda kupata jibu la moja kwa moja hapo, lakini wewe kama vile msemaji ukaweza kumkokota na kumweka pembeni ili aweze kupewa jibu labda kwa kisiri, ile jibu haikutolewa hadharani. Kwa nini?
Pale unasema uongo kabisa. Sisi kila mtu aliuliza swali kabisa akuwe huru, aliulizwa swali yoyote. Alisema na eneo ya government, kama au viko na eneo yetu, wanaenda na eneo ya government, wanapora mali yao, wanawanyang'anya simu. Hakuna jeshi yetu haiwezi kunyang'anya mtu simu. Sasa eneo wanaendaka ni ya government, au ndio wanawanyanyasa, wananyang'anya vitu yao. Lakini kama watu wiko sehemu ya government wanakuja kuja sehemu sisi tuko, tunawapokea sawa ndugu, sababu sisi yote ni Wakongomani. Ndio alisema hiyo maneno. Sasa wewe ndio usikia vibaya sana. Wewe kuja ona hakuna jeshi letu kabisa hawezi kamata simu ya moto, hakuna. Hiyo ni mitu government anafanya. Hakuna mtu kama sisi wanasema na mtu atembee saa hii, asitembee usiku. Sababu gani? Sababu wasaa ya usiku wadui hii ya government iko natuma hawezi fanisia mwananchi yetu vibaya. Inabidi tu sisi tumulinde, tumwambia tembea saa hii, saa hii. Kama unaona hii njia haiko njia yoyote, iko na njia nyingine, sababu tuwezi tuma jeshi kila sehemu. Hakuna hata China ambao wanao wa serikali nyishi basi tuma njia yote wa serikali. Tunasema wa njia nyingine ambayo iko bado iko na tatizo ambayo government mai Nyatura wazalendo wanafanya, we utembee masaa hii, sababu jeshi yetu itakuwa pale, itawalinda vizuri sana juu ya wale wajambazi.
Unapozungumzia kwamba serikali inatumikisha watu ambao wanaitwa wazalendo, wewe sio mzalendo?
Hii swali nzuri bwana. Unajua kitu wanasema uzalendo ndani ya Kongo inaonyesha kitu ingine. Kama unaenda Tanzania wanasema uzalendo ni mtu ambao anapenda nchi yake, au unaenda labda Uganda, labda Zambia, mtu ambao anapenda nchi yake. Sasa ndani yetu ya Kongo, nchi yetu ya Kongo, maneno iko tofauti. Kama wanasema mzalendo ni mtu ambayo wanamchomeka kitu ya ubaguzi, hii mbegu mbaya ya kukataa kabila fulani, kusema ati hii kabila nasema lugha hii au haiko Wakongomani au wanatoka sehemu fulani. Hiyo ndio na sasa hapa wanaanza, kama unachukia hiyo kabila ndio nakuwa mzalendo. Haiko mzalendo kama unaenda Tanzania au utaenda Uganda au Zambia, hapana. Hapa ni mtu ambaye anachukia kabila fulani juu anatoka sehemu fulani au wanasema hivyo. Haiko kusema uzalendo mtu akupenda nchi. Kama walikuwa watu kupenda nchi ni hao biko na nyanyasa raia juu biko watu wana train na FDLR ilifanyaka genocide Rwanda. Hiyo ndio ukweli ya mambo bwana.
Labda ningerejea kuhusu neno uzalendo. Swali langu ni lile lile ambalo bado hujajibu. Je, wewe kama vile Meja Willy Ngoma ambaye ni msemaji wa kijeshi wa M23 umezungumza kwamba wazalendo ni watu ambao wanatumiwa na serikali, wanajiita wazalendo kwa ajili ya kuchukia kabila moja au lingine. Binafsi wewe kwanza, kabla ya kuzungumzia neno uzalendo kiundani, lile kabila ambalo linachukiwa ni kabila gani?
Hiyo kabila inachukuliwa ndo wanachukia ndani ya Kongo. Tusukue wazi, tuseme kweli. Unaona hapa tuko na kabila hao wazungu walisemaka, ni wazungu ndio walisema tuko na kabila kubwa nne. Huyu tunaita na lugha yetu ya Kimombo quatre grands groupes donc géographiques. Tuko na watu wanasema wa Bantu, tuko na watu wanasema wa Sudani, tuko na watu wanasema wa Pygme, manake wa Mbuti, tuko na watu wanasema wa Nilotiki. Aha. Sasa wale ndio sasa shida iko, wanasema hiyo watu haiko Wakongomani. Sasa ndani ya ile watu naona ndio maana maneno kunapita, wanaua Wanyamulenge huko wapo South ya Kivu, wanaua Ituri hapo, wanaua Wahema, Wanasema hao ni watoka sehemu fulani, wanaua wale watu tunaita Watusi. Sasa watu yote ambao wanasema ile lugha ya Kinyarwanda ndani lugha ya Kinyarwanda, lakini Wakongomani ambao wanasema lugha ya Kinyarwanda wananyanyasiwa vibaya, wanatendewa vitu vibaya ndani ya nchi yote ya Kongo bwana. Hiyo ndio shida iko ndani ya Kongo.
Unapozungumzia kabila unaongelea kwamba kuna Wakongomani wanaongea lugha ya Kinyarwanda. Kabila gani?
Hiyo ndio shida iko. Shida ambayo watu nyingi sana wajue hiyo shida kabisa. Inabidi watu kabisa waelewe maneno. Wanyamulenge iko sehemu ni Wakongomani wanaishi sehemu tunaita na kusini Kivu Minembwe. Ni watu wanaita Wanyamulenge. Ni Wakongomani ambayo wanasema lugha ya Kinyarwanda. Lugha tunasema Kinyamulenge ni, lakini origin sehemu ile lugha inasemeka ni lugha ya Kinyarwanda. Sasa Wakongomani yuko wanasema ile lugha ndani ya Goma, Kibumba, Rubare. Unajua serikali ya Kongo analia, oh, Bunagana, Bunagana. Bunagana wanasema lugha gani? Kinyarwanda. Rutshuru, fasi yote, Chanzu, Runyoni, sehemu yote wanaongea lugha gani? Uende kumasisi, Kilolirwe, fasi yote Kichanga, watu wanaongea hiyo lugha wanaita hii lugha ya Kinyarwanda. Lakini ni Wakongomani. Iko saa unaenda sehemu tunaita Bakongo, watu wanasemea lugha moja Kizombo, watu wanasemea lugha Kizombo Kongo, wengine wanasemea Kizombo yuko Angola. Unaenda upande wetu na Brazzaville, watu wanasema Kikongo hapa, wengine kule Brazzaville wanasema Kikongo. Unaenda Zambia ni hivyo hivyo. Unaenda sehemu tunaita Equateur, kama unafika Zongo, watu bado tunaongea Kingbandi. Unaenda sehemu ya Bangi, watu wanaongea Kingbandi, lakini watu wanaongea ile lugha ya Kinyarwanda hapa ni Wakongomani ambayo wanaongea lugha ya Kinyarwanda, lakini watu wanasema ni Wanyarwanda. Haiko Wanyarwanda, ni Wakongomani. Jinsi iko sehemu yote ya Kongo ambayo tuko na boda, watu ambao unajua kwamba vizuri sana wakati wazungu waligawanya Afrika, waligawanya namna gani? Unajua vizuri sana familia hii inabaki hapa, wengine waenda hapa, Shangana naenda hapa, Muyomba naenda hapa. Watu walikuwa hivyo hivyo kabisa.
Kwa nini vita mlivyovianza mkianzia Bunagana kwenye mpaka wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Uganda karibu na Rwanda, lakini hamukuendelea hadi kukamata labda tarafa tofauti zisizopakana na nchi hizo mbili, Uganda na Rwanda?
Hii kabisa na wewe huko mpasha habari mkuu, lakini aujue vizuri kabisa hiyo historia vizuri sana. Inabidi uanze uelewe vizuri sana bwana, maneno ili ilitoka na maneno gani, vita ilianza namna gani. Hiyo vitu kama unapenda tutaongea siku ingine, sababu unachukua wakati yangu nyingi sana, niko na kazi nyingi. Lakini ninataka kurudi na hilo swali, nasema kama mimi niko mzalendo. Mimi niko mzalendo kabisa, mzalendo ya kweli ndio mimi. Wazalendo ya kweli ni watu ya M23, sisi ndio wazalendo ya ukweli ya ukweli. Sababu kama mimi baba yangu alitumika ndani ya hiyo nchi, alikuwa jeshi mkuu, anajulikana ndani ya hiyo nchi. Wazazi yangu wote ni Wakongomani, wanapenda nchi hii, wanatumikia nchi hii. Sisi ndio wazalendo ambao tunapenda mabadiliko ikuwe ndani ya Kongo, wananchi waishi vizuri. Sasa na swali yako nasema, vita ilianza namna gani? Tulitoka sehemu gani? Kama unataka kujua hiyo maneno, unajua ilitoka mbali. Wakati ambayo tuligombanisha utawala mbovu ya Rais Kabila wakati ile, najua 2012 tulianza 6 April tulianza hiyo mapambano ajili ya kuwaonesha kabisa Wakongomani utawala wa Kabila ilikuwa vibaya sana. Tunaendelea, unajua kwamba tulishika mugini ya Goma. Wakati tulishika mugini ya Goma, wa rais hii biko jirani wanasema sasa Rais Museveni alisema inabidi juu ya amani muondoka na ile sehemu, tuachilie mugini ya Goma. Tunatoka mugini ya Goma, tuko nasubiri nyuma kitu gani nipitikana. Government ya Kongo inaenda sikilizana na banchi ingine, unajua vizuri sana, siwezi sema ambaye wanafanya hii tunaita resolution 2498. Banaunda kikundi tunasema brigade d'intervention, biko wa Malawi, biko wa South Africa, banakuya kutugombanisha. Sisi tunasema hatuwezi gombana na dunia yote, inabidi tuondoke. Sisi ndio tuliamua, hakuna mtu alitupiga hiyo 2012, hakuna. Inafika 2013 tunaondoka kabisa, tunaenda utaratibu kijeshi hadi wengine wanaenda Uganda na wengine wanakimbilia Rwanda. Sasa tubaki Uganda miaka 4. Sasa tunaona hapana, hatuwezi baki na nchi ya watu ambao sisi tuna nchi yetu, inabidi turudi. Njoo wakati ile Rais Kabila ilikuwa polisia nyingine ya Kongo nyingi tulikuwa tumika nao ili tufanye nini? Turudi tumwambie Kabila hawezi kamata manda ya tatu. Sababu gani? Utawala wake inaisha pale, ikwame pale. Tunabaki pale, tunatumika na bwana Tshisekedi. Siku yale alikamata madaraka, alituita hapo Kinshasa, tulienda Kinshasa, tulifanya miezi 14 hapo Kinshasa. Wakati tulisikilizana maneno, tulikubaliana maneno nyingi, alikatala kabisa kutimiza hiyo maneno, anakuwa kutushambulia. Tulikuwa fasi watu wetu wanajua na Sabini, kila mtu anajua ile Sabini ndani ya Kongo, tulikuwa pale. Ndio maana tulianza mapambano pale, ndio tunafika leo. Sisi hatupendi vita, tunapenda amani, mazungumzo, lakini yeye ndio alikuwa tuchokoza. Ndio maana tulikaba eneo yote tuko nayo, njo kisi iko bwana.
Unapozungumzia hivyo, Rais Felix Tshisekedi aliwaita mjini Kinshasa, mazumuni ya kuwaita ilikuwa ni nini?
Tuelewana kabisa maneno nyingi sana bwana, nyingi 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 sana bwana.
Kwa mfano,
Tunasema kwa mfano tunasema inabidi kabisa tufanye yoyote usalama ingie ndani ya Kongo, mashariki ya Kongo. Tuanze kabisa kupiga wale watu wanaita ADF NALU ambao wanachinja Wakongomani, wanaua kabisa katili wa Wakongomani, wana kinyama Wakongomani. Tunasema inabidi tuwapige. Tutawapiga namna gani? Tuchange sasa uwezo tunawe sisi M23, government ya Kongo na ule ambao alikuwa kabisa zamani mpiganaji ya zamani, alikuwa piganisha Joseph Kabila, General Faustin Munene, na wajeshi ya Jean Pierre Bemba hiyo ya zamani, wakuje tuunde kabisa brigade moja. Lakini anageuka anakatala tupige ADF NALU. Ndio maana kama tunaona ADF NALU anaua Wakongomani, Codeco inaua Wakongomani, inaleta huzuni na ileta hasira sana bwana.
Lakini labda tuguse kwa dakika za mwisho mwisho kwamba nyinyi kwa nini hamtaki kuondoka na kuweza kuheshimu mikataba mliosaini, haswa kutokana na vikao vilivyofanyika vya viongozi wa kanda kwamba muondoke mahali mliopo na ambapo mliweza kuchukua kabla ya kuweza kufanya vikao vya Luanda huko Angola na Nairobi huko nchini Kenya, na vile vile mnakataa msiweze kuondoka kupelekwa kwenye kambi labda. Kwa nini tu mnazingatia kwamba muweze kuongea na serikali? Wakati mlipokwenda Kinshasa, mlikwenda kuongea na serikali au mlikwenda kuongea na Felix Tshisekedi kama vile mtu binafsi, rais wa nchi?
Wapendelevu wetu wa The JoFa Media, naamini kwamba mtasubiri jibu, mtalipata baadaye. Basi ni kufikia hapo, sina cha ziada. Nitakacho kuomba ni kusubscribe, kulike na kushare ili usipitwe na mambo. Mulikuwa nami Molelwa Msekejide. The JoFa Media ni kwa ajili yako. Bye bye.